إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أحبابي الأكارم، leo tutakumbushana sifa moja miongoni mwa sifa za waja wema wa Allah tabaraka wa taala, min sifat ibadir rahman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ameelezea sifa za waumini na akaelezea sifa za munafiqun, akaelezea na kuchambua sifa za Muislamu, akaelezea sifa za yule ambaye siye Muislamu. Kwa nini yote haya? Ili zile sifa za mu'min, sifa za mtu mwema, ujitahidi kujipamba na sifa hizo, na sifa za watu waovu, sifa za watu wa motoni, sifa za munafiqun, ili uweze kujiepusha na kujiweka mbali na watu hao. Ndugu zangu katika imani, ndani ya Surat Al-Furqan, mwisho wa aya za sura hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea takriban aya 8 zikichambua na kubainisha miongoni mwa sifa za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabarakalladhi, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametukuka yule ambaye alladhi ja'ala fi samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahar khilfatan liman arada an yadhakkara wa fi qira'ah liman arada an yadhkura au arada shukura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangulia katika sifa, katika aya hizi akijitukuza yeye, na yeye ndiye aliyetukuka. Tabarakalladhi, ametukuka yule ambaye ja'ala fi samai buruja, Amejalia kwenye mbingu kuna nyota zenye kung'aa. Wajaala fiha sirajan wa qamaran munira, akaziwekea mbingu hizo kuweko taa ambazo ni nyota na mwezi na jua, ili liweze kung'aa, kusiwe kuna giza mbinguni. Kisha Allah tabaraka wa taala aliyetukuka akaanza kujielezea vile vile katika sifa zake subhana, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahar, hakuna mwingine, ndiye Allah aliyeweka usiku na mchana, khilfatan, zikawa zinapishana, usiku unaingia unatoka, mchana unaingia, hivyo hivyo ndiyo siku inakwenda. Khilfatan yataaqabu ba'dhaha ba'dha wa yakhlufu makani hadha makanu dhak, zinapishana na kuchukuana nafasi. Hivi sasa tuko mchana, wenzetu sehemu nyingine ni usiku kwao, wengine ndiyo asubuhi, wengine ndiyo wanaoamka. Yote haya ni qadari ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna Mungu Mwana wala Mungu Roho Mtakatifu, hakuna Jibril wala Mikail anayefanya haya. Ni Allah Alwahidul Ahad, ni Allah tabaraka wa taala. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahar khilfatan. Kwa nini? Kwa ajili gani? Liman arada an yadhakara, kwa yule anayetaka kukumbuka, anayetaka kufahamu ufalme na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika qiraa liman arada an yadhkura au arada shukura, au akataka kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza sasa kutaja sifa wa ibadur rahman, ja'alani Allahu wa iyyakum minhum. Sifa miongoni mwa sifa za waja wema wa Allah tabaraka wa taala. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata yule kafiri, hata yule anayeabudu jiwe, hata yule anayeabudu mwezi, hata anayesema hakuna Mungu, huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu, atake asitake. In kullu man fi samawati wal ardh illa ati rrahmani abda, vote vilivyomo mbinguni na ardhini ni milki ya Allah. Hata akimpinga Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake, kwa kahari, ni abd wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakin ikhtara min baini haula, Allah akachagua baina ya viumbe, akaeka kwamba kuna waja wake ambao ni waja wema, ibad arrahman, haulai almu'minuna alkhullas, hawa ndio waumini aliyowachagua Mwenyezi Mungu, waliojitolea mhanga kumwabudu na kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala. Ili mimi na wewe tuingie katika sifa hii, tusifike miongoni mwa sifa hizi. Sikiliza kwa makini, na biidhnillahi taala ndizo silsila zetu tutaendeleza nazo kwenye majuma kadhaa biidhnillah, aya moja hadi aya nyingine. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hatuvuki hapo, aya hii peke yake. Wa ibadu arrahman, sifa miongoni mwa sifa wa waja wa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akajinasibisha na wao ibad arrahman, adhafa haula, kuna mudhafu na mudhafu ilayhi. Wa ibadu arrahman, Allah akajinasibisha ya kwamba ni waja wake yeye. Ibad Arrahman, ma aghlaha wama athmanaha wama abhaha, ya kwamba Allah tabaraka wa taala akusifu wewe, akutaje wewe, akunasibishe na yeye ya kwamba wewe ni mja wa Allah mwenye kuabudu kiuhakika. Miongoni mwa sifa ya waja wema hao, haulai almu'minun alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahilun qalu salama. Aya hii imebeba vipengele vitatu muhimu. Kipengele cha kwanza, wa ibadu arrahman. Nukta ya pili, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Kipengele cha tatu, wa idha khatabahumul jahilun qalu salama. Asema Allah subhanahu wa ta'ala akiwaelezea ibad arrahman, wale wenye kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala, wenye kumtakasa yeye subhanahu wa ta'ala, hawamshirikishi na chochote, wamevaa vazi la kwamba wao na kukiri ya kwamba wao ni waja wa Allah tabaraka wa taala, hawaabudu jini wala hawaabudu malaika wala hawaabudu chochote ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni sharaf, ni sharaf mwanadamu anapokuwa yeye amenasibishwa ya kwamba yeye anamwabudu Allah. Bal Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sifa bora aliyopewa, aliyesimuliwa akasifiwa ya kwamba yeye ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah anamsifu mtume wake akimsifu na kusema ya kwamba yeye anamwabudu Allah. Subhanalladhi asra bi'abdihi. Baadhi ya watu huwa wanakasirika na huumia na wanaudhika ukimuita mtume ya kwamba yeye ni abdulillah, mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wanaona umempa sifa duni, wakavuka mipaka mpaka wakamuita nurun fauqa nurun. Mtume hajakataa hili, hajakataa kwamba yeye si abdulillah, bal Allah kwanza ashamuita ya kwamba abdulillah alladhi asra biabdihi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowasikia watu wakimsifu aliwajibu akiwaambia, la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuli. Musivuke mipaka juu ya kunisifu mimi kama Wakristo walivyovuka mipaka kumsifu Isa, wakamuita Mungu na wengine wakamuita mwana wa Mungu. Mimi ni abd, mimi ninamuabudu Allah. Innama ana abdun, semeni ni abdullahi wa rasuli. Kwa hivyo ni sharaf ya kwamba wewe Allah amekunasibisha ya kwamba unamuabudu Allah. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, sifa adhima. Wale ambao wanapotembea juu ya mgongo wa ardhi wanatembea kwa upole na utaratibu na heshima, hawawi ni wenye kupiga piga makelele njiani wala wanakimbia mbio mbio. Hii ndiyo maana as-sakinatu wal-waqar, yamshuna ala al-ardh hauna. Asema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi, ay bisakinatin wa waqarin min ghairi jabariya wala istikbar. Kwenye mgongo wa ardhi kwa upole na utaratibu, macho yao chini, wala hawafanyi kibri, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelezea ndani ya Qur'an, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan taghriqa al ardh wa lan tablugha al jibala tula. Usitembee juu ya mgongo wa ardhi huu ukawa wajivuna vuna, wajisikia sikia, Wajiona hakuna kama wewe kwa kibri. Wala tamshi fil ardi maraha, wewe ni nani wewe? Usiwe na kibri. Alkibriyau ridai, asema Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Quds. Kibriya, kiburi ni rida, ni shuka langu. Wal azamatu izari, na ukubwa, kujiona hakuna zaidi yako ni izar ya Allah tabaraka wa taala, ni katika sifa zake Mwenyezi Mungu. Faman naza'ani wahidun minhuma qadhaftuhu fi an-nari wala ubali, atakayenivua sifa moja katika sifa hii ya kibri na kujiona, nitamtumbukiza motoni na sitojali. Ayuha almu'minun, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan taghriqa al-ardh, huwezi ukaizamisha ardhi wala ukaididimiza ardhi wala ukaipasua ardhi. Walan tablugha aljibala tula, wala huwezi ukafika urefu wa majabali. Jirusha utakavyojirusha, tembea utakavyotembea, wewe si lolote si chochote. Luqman al-Hakim akimuhusia mwanawe katika sifa ya kujiepusha na kibri, amwambia wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashika waghdhudh min sautik inna ankara al-aswati la sautu al-hamir. Luqman amuhusia mwanae, amwambia wala usiwe ni wenye kuwageuzia geuza mashavu kwa kuwaonesha madharau watu. Wala tusair khaddaka linnas. Wewe nani wewe? Umetoka wapi? Mwana wa nani? Abil Islam la aba li siwa idha iftakharu biqaisin au tamimi. Babangu ni Uislamu, jifakhari na dini yako. Abil Islam la aba li siwa, babangu ni Uislamu, sina baba ila Uislamu. Idha iftakharu biqaisin au tamimi, watakapojifahari ya kwamba mimi nimetoka kwenye kabila la Bani Qais au Bani Tamim, haikusaidii. Kun ibnu man shi'ta waktasib adaba yughnika mahmuduhu anin nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Maneno haya yamenasibishwa na Al-Hajjaj Al-Thaqafi akimuhusia yule kijana aliyejifahari, amwambia kuwa mtoto wa utakaye. Kun ibnu man shi'ta waktasib adaba, kuwa mtoto wa yoyote unayetaka, lakini kuwa na adabu. Usidharau watu, usionee watu, usiwafanyie kibri watu. Yughnika mahmuduhu ani nasabi, itakusaidia sifa hizo bora kuliko nasaba. Innal fata man yaquluha ana dha, kijana ni yule anayesema ni mimi, nimesimama kwa miguu yangu. Laisa alfata man yaqulu kana abi, si yule asema alikuwa babangu, babangu alikuwa shekhe, na wewe umeko nini? Wala mirungi na kuvuta bangi. Babangu alikuwa tajiri, wewe ni nani leo? Babangu alikuwa sharifu, wewe ni nani? Wadhi'. Haikusaidii. Man battaa bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, yule ambaye amali zake hazitomuingiza haraka peponi, nasaba haitokusaidia. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wale ambao wenye kutembea kwenye mgongo ya ardhi. Amma haula, ama watu wema Allah aliyowataja, fa innahum yamshuna min ghairi istikbarin wala marah, hawa wanatembea bila kuwa na kibri, bila kujiona. Walaysa almurad annahum yamshuna kalmardha tasannuan, asema Ibn Kathir, si kwamba maksudio ya kwamba mtu aambiwa atembee kama mgonjwa, ajifanisha mgonjwa, wariaan, na kujionesha. Hapana. Faqad kana sayyidu waladi Adam sallallahu alayhi wasallama idha masha fakaannama yanhattu min sabab wa kaannama al-ardha tatwa lahu. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, kama alivyotaja Ibn al-Qayyim katika Zadi al-Maadi fi hadi khairi al-ibad, alikuwa anapotembea anatembea kwa nguvu, Akionekana alama ya nguvu zake na akiinua mguu unaonekana mguu alipouinua na anapouweka, lakini hakuwa na kibri wala kujiona. Wanasema maulama ni alama ya kwamba kutembea kwake alikuwa akitembea kwa haraka, si kukimbia, anatembea kwa haraka akionekana ana nashat, kama walivyosema baadhi salaf. Waqad dhakara baadhi salaf as-salih rahimahumullah almashyu bitadha'ufin wa tasannu' au waqad kariha. Wema waliotangulia walichukizwa na suala la mtu kutembea akijionesha ni mdhaifu, akijionesha ni mnyonge. Bali kama makumbuka mpaka wasahaba walipoingia Makka, ama fathi Makka, waliambiwa kwenye tawafu wafanye nini? Wanaambiwa watembee kwa haraka haraka huku wakilinganisha nyayo zao ili makureishi waogope, kwa sababu walisema ya kwamba hawa watu asabatuhum humma Yathriba, humma ya Yathriba imewakumba, hawana nguvu, wameishiwa. Mtume akawaambia hatembeeni ili wahisi ya kwamba muna kuwa. Hivi ndivyo mu'min anavyotakiwa awe. Hata ruya an Umar radhiyallahu anhu, ilinukuliwa ya kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu raa shaban yamshi ruwaidan, alimuona kijana anatembea pole pole, yani mwendo wa mwanamke anavyotembea, tembea slow motion kama anavyosema, yuko bati ruwaidan. Faqala ma baluk, una nini wewe? Anta maridhun, wewe ni mgonjwa? Qala la ya amira almu'minin, asema hapana, siumwi. Fa'allahu bidurra, akampiga bakara aliyokuwa nayo. Wa amarahu an yamshia biquwwatin, na akamamrisha atembee kwa nguvu. Mwanamume tembea sawa sawa. Leo wangapi wangepigwa mabakora haya? Lau kana Umarun hayya al-yawm, wangapi wangelipigwa mabakora? Vijana wa kiume watembea barabarani, hata mwingine huyu mwanamume au mwanamke, wallahu almusta'an. Wengine hata umbile lao limebadilika, nasallallahu alafia wassalama. Wa innama almuradu huna, lakini maksudio asema Ibn Kathiri, as-sakina walwaqar, ni kwa utaratibu ambako unakurubisha miguu, na vile vile sio watembea huku wapiga makelele. Ndio maana waqar, watazama chini. Muislamu mu'min anapotembea njiani, si saa zote macho yako juu, unaangalia chini, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi salatu wassalam, idha ataytumus salata fala ta'tuha wa antum tas'aun, mutakapoendea sala msiendee huku makimbia, wa'tuha wa alaykumus sakina wal waqar, ijieni sala mkiwa na utulivu na waqar. Fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu, na katika riwaya faqdhu, arahu al-Imam al-Bukhari. Asema pale mtakapopata katika sala, ingieni, fuateni imam, na ile sehemu ambayo imamu imewapita basi mkamilishe baada ya salam. Waqala Abdullah ibn Mubarak, asema Abdullah ibn Mubarak akinukulu kutoka kwa Ma'mar an Yahya ibn al-Mukhtar an al-Hasan al-Basri rahimahullah. Hasan al-Basri ni katika a'immatu tabi'in, asema akielezea aya hii, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahilun qalu salama. Asema Hasan al-Basri, almu'minina qaumun dhulal, waumini siku zote ni watu ambao ni wanyenyekevu. Dhallat minhum wallahi al-asmaa wal absar, masikio yao ni yenye kunyenyekea na macho yao na kiwiliwili kizima. Hatta tahsabuhum mardha ma bilqaumi min marad, mpaka huenda ukawaona ya kwamba ni watu wagonjwa, lakini hawana ugonjwa. Wa innahum wallahi asiha, lakin utawakuta ni watu wana nguvu. Walakin dakhalahum alkhawf ma lam yadkhul ghayrahum. Ni khawf, khawf ya nini? Khawf ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si khawfu ya binadamu, ni kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Wa mana'ahum min ad-dunya ilmuhum bil akhirah, na ikawazuia hofu ile na kuipenda dunia huku wakikimbilia kwa kuwa wamejua thamani ya akhira. Waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan, wakasema alhamdulillah ambaye aliyetuondolea huzni. Ama wallahi ma ahzanuhum ma ahzana an-nas. Akaapa Hasan al-Basri akisema wallahi hawajahuzunishwa na yale yaliyohuzunisha watu leo.
Lakini kilichohuzunisha nini? Wala ta'adhum fi nufusihim shay'an talabu bihi aljanna, wala hakuna jambo ambalo waliona zito kwa kuwa jambo lile watapata pepo. Lolote wanaloambiwa, chochote wanachoelekezwa, kwa kuwa kwa ajili yake wataipata pepo, hawaoni ya kwamba ni jambo zito. Si kama vile leo tunavyoona sisi, mtu anapoambiwa jambo la khairi huliona ni kubwa, huliona kwake ni zito. Walakin abkahumul khawfu minan nar, lakin khauf ya kuogopa moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawajaa mpaka wakawa ni wenye kulia. Innahu man lam yata'azza bi'azaillah, hakika yoyote ambaye hatotukuka kwa yale Mwenyezi Mungu aliyomfanya mja wake atukuke, taqatta'a nafsuhu ala dunya hasarat, la shakka atakuwa ni mwenye kujutia kila mara. Waman lam yuri llaha ni'matan illa min mat'amin au mashrab, na yoyote ambaye haoni katika neema za Allah, na haya ni maradhi makubwa. Kuna watu ambao hawaoni neema za Mwenyezi Mungu ila kwenye kula na kunywa. Urongo. Waman lam yura au lam yara min Allahi ni'matan illa al-mat'am wal-mashrab faqad qalla ilmuhu wa hadara adhabuhu. Asema Hasan al-Basri, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema zote alizokupatia wewe hauhisi neema ila neema ya nini? Ya chakula. Ndo wale utakuta mtu akila anasema alhamdulillah, akinywa alhamdulillah, lakini akiamka hasema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Akipata kipando hasema alhamdulillah, akivaa nguo nzuri hasema alhamdulillah, kwa kuwa yeye neema kubwa anayoikimbilia anayoiona ni neema Allah amemneemesha, neema ya nini? Neema ya kula. Asema hasa hadha al-imam al-alim, yoyote ambaye haoni neema ya Mwenyezi Mungu ila katika mambo haya mawili, basi ajue ya kwamba huyu ilmu yake imepungua na hakika adhabu imehudhuria kwake. Wallahu almusta'an. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه واخوانه وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ما أحسن الرد وما أحسن الجواب. Hakuna jibu zuri kuliko jibu hili. Uwe ni daia, uwe ni mlezi, uwe ni imam, uwe ni kiongozi, uwe ni mzazi, uwe ni mtu wa mujtama, watangamana na watu, lazima wakati unapotaka kuwaongoza watu katika jambo la khairi, wale watu ambao akili zao zimepungua, as-sufaha, hakuna jibu zuri watakalokujibu wewe, watakutukana. Lidhalika utakuta wewe leo ukilingania tauhid, as-sufia watakutukana, watasema wewe wahabi. Naam, idha kana ittibai Ahmad mutawahiban falyashhad athqalani anni wahabi. Ikiwa kufuata mtume ndio wahabi, basi majini na binadamu washuhudie ya kwamba mimi ni wahabi. Al-Wahhab ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, umepata hasara ukinasibishwa na Hizbullah, hizbu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, auliyaullah? Huna hasara. Ukilingania sunna, ukitangaza sunna, utatukana wewe, utaambia wewe ni mutashaddid, una shida, ni mkali sana wewe, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa. Ukiweka lihya, ukiweka ndevu, ukivaa nisfu saq, ukifanya jambo lolote la sunna, la shaka utapingwa. Lakini jawabu zuri useme nini? Qalu salama. Wa idha khatabahum aljahilun qalu salama. Idha sabbani safihun Fa khairun min ijabatihi sukutu, akinitukana mimi mtu ambaye ni mjinga, jibu zuri la kumregeshea mimi nini? Ni kumnyamazia. Lakini hawa kwa waliona akili, liulil albab wal ibra, amekutukana mtu, amekusengenya mtu, amekusema mtu, usimregeshee matusi, usimtukane, utakuwa wewe umeharibu, utakuwa umejisifu na sifa yao. Wa idha khatabahumul jahilun qalu salama. Soma katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, soma katika sira ya mitume. Nuh alayhi salatu wassalam akiwa amekaa anatengeneza lile jahazi, wanakuja kila anapokuwa katika shughuli zake, sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, si mwatukejeli, basi na sisi itafika wakati na nyinyi tutawakejeli. Hakuwaregeshea matusi, hakuwatukana. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, wa huwa yajulu fi ardhi Makka, akiwa anazunguka ardhi ya Makka, Abu Jahal akamwona akamtusi matusi mabaya, lakini amefanya nini? Amemnyamazia, hakumregeshea matusi. Bilal ibn Rabah wakamwita al-Ghurab al-Aswad. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa qudwatuna wa imamuna wa muallimuna, aliitwa ni majnunu wa zujir, wakamuita sahirun kadhab, wakamuita ni kahin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtakasa ndani ya Qur'ani, lakini hakuwa yeye ni mwenye kuregesha maneno mabaya waliokuwa wakimtukana yeye, lakini alikuwa ni mpole, ni mpole. Kila anapofanyiwa ubaya anazidi upole zaidi. Wa idha khatabahumul jahilun qalu salama. Asema Ibn Kathir rahimahullah, ay idha safaha alayhimul juhalu bilqawl, wakimfanyia ujinga watu wajinga kwa maneno au kwa matendo, lam yuqabiluha alayhi bimithlihi, hakuwa ni mwenye kuwaregeshea, hawaregeshea maneno mabaya. Bal yafuna wa yasfahun, bal wanasamehe, wala yaquluna illa khaira, wala hawasemi illa yaliyo khairi, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taziduhu shiddat aljahili alayhi illa hilma, kila watu waovu wakimfanyia uovu anazidi upole na anapokuwa mpole zaidi, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sami'u al-laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtaghi al-jahilin. Haya ndiyo maneno mazuri. Wakisikia maneno na mambo ya laghun, ya kibatil, ya kipuuzi, a'radu anhu, wakiyakimbia, wakiapa mgongo, hawana haja nayo, na usema lana a'maluna walakum a'malukum, tunayo matendo yetu na nyinyi mnao matendo yenu. Lakum dinukum waliya din, salamun alaykum la nabtaghi aljahilin, amani kwanu nyinyi. Huu ndio msimamo unaotakiwa mu'min awe nayo. Asema Mujahid rahimahullahu ta'ala katika aya hii, qalu salama, yani qalu sadadan, wanaongea maneno mazuri. Waqala Sa'id ibn Jubair, ambaye ni katika kibari tabi'in, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, asema raddau ma'rufan min alqawli, wakitukana wakiambiwa maneno mabaya, wao wanarudia, wanawaregeshea maneno gani? Maneno mazuri. Raddu ma'rufan min alqawli. Waqala Hasan al-Basri rahimahullah, qalu salama hulama la yajhaluna in jahila alayhim halimu, asema walikuwa ni wapole, wakifanyiwa upuuzi na upumbavu walikuwa wanazidi upole. Yusahibuna ibadallah, wanasuhubiana na waja wa Allah naharahum, mchana, bima yasmaunahu, pamoja na yale wanaoyasikia. Thumma dhakara anna lailahum khaira lailin, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya inayofuata akaelezea kwamba usiku wao ndio usiku bora zaidi. Walladhina yabituna lirabbihim, na wale ambao kwamba usiku mzima wanakuwa wanafanya nini? Wakawa wanasujud, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah tutaendelea katika khutab alqadima aya hii ya pili, walladhina yabituna lirabbihim, na wale ambao kwamba usiku wanakuwa wanakaa Wakimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qiyam al-layl na ladha ya qiyam al-layl na sifatu salihin katika qiyam al-layl. Walaqad ajada al-qailu, mmoja katika mashuara anasema wala tamshi fil ardi illa mutawadhi'an, usitembee kwenye mgongo wa ardhi illa wewe ni mnyenyekevu. Fakam tahtaha qaumun hum minka arfa'u, wangapi kwenye mgongo wa ardhi hii wako ndani ya tumbo wamemezwa na ardhi, ilhali wao walikuwa wana cheo kikubwa kuliko wewe. Ardhi hii imemeza wangapi wafalme? Bali imemeza wangapi mitume? Imemeza wangapi minal anbiya? Matajiri wangapi wako ardhini? Wewe ni nani? La tamshi fil ardhi illa mutawadhi'an, ukitembea kwenye ardhi tembea ukiwa na tawadhu. Fakam tahtaha qaumun hum minka arfa'u wa in kunta fi izzin wa hirzin wa mun'atin, hata ikiwa uko katika cheo, uko unalindwa, una security, una bodyguard, una sijui nani, hakuna awezaye kukufikia, lakini ufahamu fakam mata min qaumin hum minka amna'u, wangapi wamekufa ilhali wao walikuwa na ulinzi mkubwa kuliko wewe. Wamekufa. Malakul mauti huwezi ukamfungia, hata ukasimamisha jeshi lako zima likulinde. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao waliosifiwa na sifa hii na sifa nyinginezo ambazo zilizobakia. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.